Pokea Bwana sifa kutoka katika vinywa vyetu mchana wa leo. Bila wewe hatuwezi, lakini ukiwa upande wetu sisi tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Tunaweka kila mpendwa mikononi mwako. Tunaomba Bwana kibali chako juu ya maisha yake, yale ambayo Bwana tunayatafuta, yale tunabisha mlangoni mwako, tunajua kwamba unatutimizia kwa sababu wewe ni Bwana. Tubariki mchana wa leo, wema na fadhili Bwana vikatufuate siku zote za maisha yetu, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Fanyie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako mbele za Bwana. Bwana ni mwema. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema, acha nizunguke. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, acha nizunguke. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema, acha tumtukuze. Yesu ni mwema katika maisha yetu wapendwa. Kama unampenda Yesu sema amina. Kama unampenda Yesu fanya vigelegele. Kama unampenda Yesu sema amina. Makofi kwa Yesu. Mcheze Yesu bado uko hai. Kuna watu wagonjwa katika hospitali hawawezi kuinuka. Kuna watu wameshikwa na COVID hawawezi kusonga. Lakini Mungu ni mwema. Tukuza Yesu, tukuza Yesu, tukuza Yesu, tukuza Yesu. Inua Yesu, bariki Yesu, bariki, bariki, bariki. Haleluya. Amen, amen. Bwana awabariki sana. Tunashukuru sana kuwa katika nyumba ya Bwana. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka ulimwengu leo. Watu ni wagonjwa hospitalini, wengine wako manyumbani, wameenda nyumbani, wameenda hospitali, wameambiwa hakuna nafasi. Siku hizi ukiwa mgonjwa unaambiwa kaa nyumbani, tutakupa mawaidha kwa mtandao. Unajua sasa hiyo ni wewe na Mungu.
Na tumeona Mungu akifanya mambo mengi sana mazuri. Kwa hivyo sisi Mungu ametujalia tuko na afya yetu, tunashukuru sana. Kwa hivyo karibuni sana katika nyumba ya Bwana mchana wa leo. Haleluya. Salimia mwenzako hata kama ni kwa mbali, mwambie Bwana ni mwema. Bwana ametulinda, tunashukuru sana sana. Kwa hivyo karibuni katika ibada ya siku ya leo. Mchana wa leo, bila kupoteza wakati mwingi, tunataka tuangalie neno la Bwana, na ningetaka kama una Biblia yako tuangalie katika kitabu cha Zaburi inaitwa Psalm, Zaburi 115. Kuna maneno ambayo ningetaka tuiangalie hapa kwa pamoja ili tumruhusu Bwana atuzungumzie. Zaburi 115, na ningetaka ya kwamba tunapoisoma hiyo Zaburi tusome mistari hii kwa haraka haraka na itakuwa vizuri. Zaburi hii yote ukiangalia ina mambo haya ambayo ningetaka kuyataja kwa haraka. Inasema hivi: E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa husema, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Alitakalo lolote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Mstari wa 7, mikono lakini hazishiki, miguu lakini hazitendi, wala hazitoi sauti koo zake. Mstari wa 8, wazifanyao watafanana nao, kila mmoja anayezitumainia. Hayo utaweza kusoma hiyo Zaburi yote wakati utakapokuwa umepata nafasi, lakini ningetaka tu kutaja mambo machache ya kwamba Israeli ni taifa ambalo Mungu alilipenda hili taifa sana, na akakusudia kufanya mambo mengi sana katikati yao. Lakini tunaambiwa ya kwamba kuna wakati ambapo hili taifa liliweza kufika mahali ambapo Mungu ni kama hakuwa anafanya kazi katikati yao tena. Kukafika wakati wa ukimya, Mungu ikaonekana hafanyi lolote katika taifa la Israeli tena. Na mwandishi wa Zaburi anasema hata watu wa mataifa waliokuwa kando yao wakaanza kuulizana, wapi Mungu wao? Wapi Mungu wao? Watu wakasema kama Mungu wao angelikuweko, kwa nini hajaonekana? Kwa nini hajasikika? Na kwa nini hakuna lolote ambalo analofanya? Kwa maneno mengine, ilifika wakati ambapo watu wa mataifa mengine walianza kujigamba mbele za Israeli, wakaanza kujivuna mbele za Waisraeli, wakawauliza Waisraeli, mmetuambia siku zote ya kwamba mna Mungu, wapi Mungu wenu? Afadhali sisi tuna miungu wetu tunaona. Walikuwa wametengeneza miungu. Unajua kutengeneza sanamu, sanamu haendangi mahali. Sanamu ukitengeneza unamuweka pale na anakuweka siku zote. Sanamu akiwa na macho, macho yake yanakuanga yamefunguka, hakuna siku ile analalanga.
Na kama sanamu ana miguu na usimamishe sanamu, sanamu anabaki amesimama siku zote, siku zote. Na ukiwa na kasanamu umekaweka kwa mfuko kwa bagi yako, kana kuwaka tu ndani, pengine mtu aibe. So hawa watu walianza kuangalia wakaona kama kwamba wao walikuwa bora kuliko nini? Waisraeli. Kwa sababu wao wangesimama na waseme, hii ndio Mungu wangu, this is my God, hii ni Mungu yangu. Na nyinyi wenu yuko wapi? Unajua wapendwa, Mungu wakati mwingine hunyamaza kiasi ya kwamba hata wewe mwenyewe unaanza kushuku kama bado wako ama ameenda. Unajua inafikaka mahali hata wewe ambaye unayemwabudu Mungu mpaka unaanza kujiuliza bado hii Mungu yuko ama ameenda. Na unaenda kwa maombi unaomba mpaka unauliza Mungu unasikiaga ama masikio imeharibika? Wewe ni wa zamani sana, inaonekana umezeeka mpaka masikio yako haisikiangi. Mimi nakueleza na ni kama usikii. By the way, unaweza kuwa unaomba mpaka hata watu wengine wanakuchekelea, wanakuuliza tena bado unaomba nini? Kwa sababu kile unaomba hatuoni Mungu akifanya. Unawaambia watu mimi naenda church kwa maombi, mimi naenda kesha, mimi naenda maombi ya kufunga na kuomba, lakini unaporudi vitu vinaonekana tu viko kama vile vilivyokuwa, mpaka hata wewe mwenyewe unaanza kumshuku Mungu, unashindwa kwani anasikiaga ama ameenda wapi? Yeye ni mgonjwa ama yuko hai? Na by the way, kawaida ya binadamu ungetakapo kuona mtu ambaye anaweza kuonekana hata akakuhurumia, ukaona tu uso wake, hata kama hakufanyii kitu, lakini uone uso wake, uone kama amesikitika, ametingiza kichwa, usikie kweli ameelewa. Lakini wakati mwingine Mungu ananyamaza mpaka unamuona kama ya kwamba hayupo. Hii ilitendeka kwa Waisraeli mpaka watu wakaanza kuwauliza, Mungu wenu sasa ako wapi? Waisraeli wakaanza kuvutiwa na miungu wa kigeni, wakaanza kuona ya kwamba afadhali hawa wapendwa wako na Mungu, kwa sababu hata kama hajafanya kitu lakini amesikia. Niliambiwa kuna msemo mmoja kule kwa Wabukusu wale wako hapa, ati kuna mtu alienda nje akaona jiwe kwa giza, akaona ni jiwe na akazungumza ili aone kama hilo jiwe litaitika. Lakini ati alipomaliza akazungumza, lakini akaambia hilo jiwe ya kwamba hata kama umenyamaza lakini umesikia, nimekuambia. Akajifariji ya kwamba hata kama hujasema kitu, lakini mimi nimekuambia kwa sababu nimekuona. By the way, unajua inafikanga mahali unaona afadhali hata kama Mungu kale ambao wewe unaweza ona hata kama akajazungumza lakini umekaambia, kuliko Mungu ambaye hata hujui kama yuko, hujui kama anasikia, hujui kama yeye anapatikana, kwa sababu hauhisi hata uwepo wake, haumuoni, hausikii chochote. Anapozungumza ni kama amenyamaza. Mchana wa leo nataka kuwatia moyo watu wa Mungu. Mungu wetu hata kama ataonekana amenyamaza, lakini ako hai. Haleluya. Tunaabudu Mungu aliye hai. Hata kama hajaongea, lakini yeye ni Mungu aliye hai. Kwa hivyo ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kuguza, una uwezo wa kumkaribia, ana uwezo wa kukuonea huruma, ana uwezo wa kukusaidia. Hata kama anaonekana hasemi, lakini yeye ana mdomo, huwa anasema. Hata kama unaona kama hasikii, lakini ana masikio, anasikia. Kwa nini tunaamini hivyo? Biblia inasema tunaabudu Mungu ambaye masikio yake yanawaelekea watu wake, macho yake yanawaelekea watu wake. Yeye halali wala hasinzii, yeye hasafiri.
Unaona mambo hayatendeki. Kama Jumapili iliyopita tulizungumzia kuhusu Mungu anayebariki na tukasema ya kwamba mtu lazima ujiweke katika nafasi ya kubarikiwa, kwa sababu baraka za Mungu ziko. So tunatumikia Mungu ambaye hata ubariki watu leo. Unaweza kujiangalia na uanze kujiuliza kama Waisraeli, je, Mungu bado ako? Kuna watu huwa wanaangalia hali zao, wanauliza, kweli kama Mungu ako, kwa nini hajafanya kitu katika hali yangu? Pengine wewe ni mgonjwa, unasikia maumivu mpaka unashangaa, kweli Mungu ni wa huruma tena? Kwa nini Mungu hajakuja? Kwa nini Mungu nimemuomba na ni kama hasikiagi, ni kama hajali, ni kama hayupo? Unaweza conclude useme ya kwamba Mungu anaonekana hayupo. Juzi nimesoma gazeti, dada mmoja alikuwa amepata mtoto wake wa kwanza, na wakati tu alipata yule mtoto akafurahi, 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 mtoto akaenda. Huyo dada alikuwa Mkristo mzuri sana kwa kanisa, na akasema, kweli Mungu unaweza kuwa ni Mungu na ufanye hivi. Akasema kuanzia leo Mungu tumeachana na hakuna mahali tutakutana na wewe, kwa sababu hakuna vile unaweza fanya vitu vya aina hiyo kama uko. Kwa sababu mimi nimeona ni kama hauko, kwa sababu kama ungekuwepo hauwezi fanya vitu kama hivyo. Ninajua hata wewe umefika mahali ambapo umekutana na mambo kama hayo mpaka una doubt kama Mungu wako. Lakini nataka nikujulishe mchana wa leo, Mungu alikuwepo, yupo leo na atakuweko hata milele. Na hakuna siku Mungu husinzia, na wala hakuna siku Mungu hulala, na hakuna siku masikio ya Mungu yanakosa kusikia, na hakuna siku macho ya Mungu yanakosa kuona. Hakuna chochote katika duniani kinachotendeka ambacho Mungu haoni, na hakuna chochote kinachotendeka ambacho Mungu hajui. Kwa hivyo Mungu si wa kushutuliwa, Mungu si wa kushangazwa. Ni sisi ndio huwa tunashangaa, lakini kila kitu kiko katika mipango ya Bwana. Haleluya. Wapendwa, kama ulikuwa umemuona Mungu kama hawezi, nataka nikufahamishe Mungu anaweza mambo yote. Waisraeli waliambia wale watu waliokuwa wanashuku, wakawaambia, sisi tuna Mungu aliyeko mbinguni na anaweza kufanya chochote ambacho anataka kufanya. Haleluya! Anaweza kuamua hata kupa kile unachotaka, anaweza amua. Na wakati mwingine Mungu anakosa kutupa kile ambacho tunataka kwa sababu ya wema wetu na kwa sababu ya uzuri wetu. Unajua wapendwa, hata wewe mzazi, mtoto wako anaweza kuja kwako aseme, nilienda kwa shule na nikakuta vijana wengine au watoto wengine wamevuta bangi na nikaona wanasikia raha sana, walikuwa hai, walikuwa wanasikia raha, wamevuta bangi. Kwa hivyo mzazi wangu, nipeko bangi hata mimi nisikie haya. Na aanze kulia, utampa bangi? Utampa bangi hata kama anasema nilisikia watu, niliona watu wakikunywa hiyo kitu wanasikia raha na wanasikia uzuri sana, na mimi nimestaka ya kwamba unipe hata mimi nisikie vile wanavyosikia. Kama unajali raha yangu na unajali furaha yangu, nipe. Utampa? La, utamwambia sitawahi kukupa kwa sababu ninajua matokeo ya kile unachoomba. Mimi najua, wewe hujui, lakini mimi najua. Kwa hivyo wakati umeomba na Mungu amesema no, anajua ni kwa sababu gani amesema no. Wakati umeomba na umeona Mungu hajafanya kitu, si kwa sababu ameshindwa, si kwa sababu hajasikia, si kwa sababu hawezi. Jua ni kwa sababu ya uzuri wako. Haleluya.
Wapendwa, hata kukosa pesa ingine yenye unakosanga ya pesa ni Mungu tu anataka, kwa sababu anajua wewe pesa zinakufanyanga unakuwa wazimu, hata ukai. Kwa hivyo akitaka ukae na amani, kaa bila pesa, usote, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ukipata pesa, pesa zinakuhangaisha sana. Unatembea mikono inataka kuanguka, unatembea umepindua style ya kutembea, kwa sababu sasa pesa uko nazo. Maongeo unaongea bila kujali watu. Unawaambia utanipeleka wapi? Kwa hii dunia utanipeleka wapi? Umewahi kusikia watu wakiongea hivi? Utanifanya nini? Utanidu? Utanidu? Kwa sababu sasa ameona kama kwamba kile ambacho ako nacho ndio final. Lakini nataka kuwahimiza watu wa Mungu. Mungu wetu huwa hasinzii, Mungu wetu huwa halali, na Mungu wetu yuko. Usifike mahali ukaanza kuabudu sanamu kwa sababu Mungu amenyamaza. Usianze kugeukia sanamu. Unajua watu waanze kugeukia sanamu kwa sababu gani? Kwa sababu wameona ni kama Mungu hawezi. Mpaka mtu anaenda kuchukua mzizi anaweka kwa bagi kwa sababu ameona Mungu hataweza. Unaenda mpaka hata unapewa kucha ya mnyama fulani, chui au mbweha au mnyama mwingine, mtu ameua na amechukua kucha fulani na anakupea, unaweka kwa kikapu, kwa sababu uliona Mungu hataweza. Kile kitu ambacho unaona kwa macho yako na kile unagusa ndio ukaona kama kwamba kinakufaa. Waisraeli wakati wa Musa walikuwa wameona Mungu akiwafanyia mambo makubwa, lakini ati ya kwamba walingoja Musa akiwa ameenda kwa maombi siku ya 40. Wakangoja, wakaona haonekani, wakajaribu kuomba, wakaona ni kama Mungu hasikii, wakajaribu kutafuta, hawakumuona. Wakafika mahali wakaambiana, huyo Mungu alilost, ameenda. Na kama huyo Mungu ameenda na ameenda pamoja na mtu wake anaitwa Musa, sasa sisi lazima tujitafutie ile Mungu tunaweza ona, ile Mungu tunaweza gusa, na ile Mungu tunaweza kutingisa masikio yake tumwambie fanya na afanye. Wanadamu tungetaka Mungu ile ambayo tunatawala yeye. Wanadamu tungetaka Mungu ambaye sisi tuna uwezo juu yake. Tukimwambia inama ainame, tukimwambia inuka ainuke, tukimwambia fanya hii afanye. Tunapendanga Mungu wa aina hiyo. Na hata wengi tumemfanya Jehova tunayemtumikia awe kama ndio puppet yetu. Maana sikia mtu akisema huyu mtu ameniudhi, nataka kumwombea Mungu amnyoroshe. Umewahi kusikia hivyo? Mtu anasema unanichezea mimi, wacha nitamwambia Mungu atakuonyesha. Takulima mpaka ujue kwamba mimi si wa kuchezewa. Watu wangetaka Mungu wa aina hiyo. Watu wangetaka Mungu ambao wao wana mamlaka juu yake, wakisema anakubali. Ndio sababu wanakuwa na sanamu. Kwa sababu unajua sanamu hana uwezo wa kusema chochote, ni wewe unaambia yeye. Ukiwa na kamuti kauchawi, ni wewe unaambia mtu, unaambia kamuti hapa, maliza hii mtu kwa sababu amenikosea, maliza hii mtu. Waisraeli wakajikuta wameacha Mungu wa kweli kwa sababu alionekana ni kama hasikii, alionekana ni kama haoni, alionekana ni kama hawezi kufikiwa na ni kama hayupo. Nataka Mungu akusaidie ujue ya kwamba hata kama umefika wakati kama huo ya kwamba Mungu haonekani, yeye bado yuko na bado yuko enzini. Na ningetaka kuhimiza kila mmoja wetu niwaambie ya kwamba tusianze kugeuka na kugeukia miungu wengine, kwa sababu unapogeukia Mungu mwingine, sikiza kile ambacho mstari huu unasema. Zaburi 115 hiyo ambayo tumesoma mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema wazifanyao, yani wazifanyao sanamu, wanaotengeneza sanamu watafanana Mmoja atakayezitumainia pia atafanana nazo. Wakati unapoanza kutumainia sanamu, wewe utafanana na hiyo sanamu. Na nimekuambia sanamu haina uhai. Sanamu haina chochote inaweza fanya. Nashukuru Mungu, juzi nimeona kwenye vyombo vya habari ya kwamba wakati huu wa COVID-19 watu wengi katika India wameokoka na kumrudia Yesu kwa wingi sana, kwa sababu wamegundua sanamu kumbe haisaidiangi mtu. Na niliona kwa mtandao wakienda kutupa masanamu na masanamu wakiyaweka kwa lori na kuyatupa kwa bahari, kwa sababu waligundua ya kwamba sanamu haina uhai, na kama haina uhai haiwezi kusaidia mimi niliye hai. Ategemeaye sanamu anafanana nayo. Atumainiaye sanamu atakuwa bure kama vile sanamu ilivyo. Unapotazamia vitu ambavyo havina uhai, havina uwezo, haviishi, havitakusaidia. Yesu anasema ya kwamba ulimwengu wote na vitu vyake vitapita, isipokuwa kitakachobaki ni nini? Neno lake peke yake. So mimi ninayetumainia chochote ambacho si neno la Mungu, chochote ambacho si Mungu, ninajipoteza, ninajiangamiza. Unaweza kuniambia mchungaji, mimi sina sanamu hata kwa kibeti yangu, hata kwa nyumba yangu sina sanamu. Lakini wapendwa, unajua vitu ambavyo ni vizuri kwetu, vitu vizuri kwetu tunaweza kuvigeuza vikaanza kuwa sanamu wakati tunapopeana ibada, tunapeana heshima, tunapeana muda na kila kitu kwake. Hata kitu kizuri ambacho Mungu amekubariki nacho kinaweza kugeuka kikawa sanamu yako. Wakati unapoondoa tumaini lako kwa Mungu na unaweka tumaini lako kwa familia. Umewahi kusikia watu wakisimama wakisema, familia yangu ndio uhai wangu, mimi familia yangu tu ndio maisha yangu. Hiyo familia ni sanamu kwa hii mtu, na hii sanamu ni kama ibada kwake. Kuna mtu anasema my job, my job is my life, yaani kazi yangu ni maisha yangu, ni uhai wangu. Huyu mtu anasema nini? Anasema ya kwamba mimi siishi kwa njia nyingine yote isipokuwa kwa sababu ya hii kazi. Kwa hivyo hii kazi ni Mungu yake. Kuna watu ambao hata wakati wa COVID-19 waliposikia ya kwamba kazi imeisha walikufanga. Yaani walisikia tu hivyo, kusikia tu ripoti, barua hivi na anakufa. Kwa sababu kazi inasema yule anayetuweka matumaini yake kwa wanadamu au kwa kitu kingine chochote, yeye amelaaniwa. Lakini amebarikiwa yule anaweka tumaini lake kwake Jehova, kwa sababu Jehova anaishi. Wakati ambapo mlango umefungwa, Jehova ukiweka tumaini lake kwake anaweza fungua mlango mwingine. Haleluya! Wakati mwisho wa mambo yako fulani ikifikia, Bwana ana mahali ambapo anaweza kukupeleka zaidi ya hapo. Wakati mwingine, wapendwa, hata watoto wako, jamii yako, unafanya ni kama wao tu ndio Mungu. Mke wa Lutu aliweka tumaini lake kwa mali mpaka akamwambia Lutu, unaomba Mungu gani ambaye alikuwa amekufa wakati sisi tunaishiwa? There is no God. There is no God. Mungu hawezi kuwekwa na sisi tukapoteza hata mpaka na watoto na kila kitu, hawezi kuwa ni Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alimwambia mama, mawazo hayo ni ya wajinga, kwa sababu katika kitabu cha Zaburi 14 inasema ya kwamba mtu anayesema hakuna Mungu ni mjinga. Kwa hivyo Ayubu hakuwa anatukana bibi yake, alikuwa ana quote the scripture. Hallelujah. Unajua sometimes mtu anaweza quote scripture.
Mpaka usikie ati amekutusi vibaya. Amesema neno la Bwana. Haleluya. He has just spoken the word of God upon your life. Amesema ya kwamba wewe ni mjinga kwa sababu ya vile ambavyo unavyosema Mungu hakuna. Hata Paulo aliambia watu wa Galatia, you are fools, kwa sababu mnavyoanza kuona Mungu kama hawezi, that is foolishness. Wapendwa, usianze kuwa mtu ambaye umeanza kutumainia vitu vya dunia na ukamwacha Mungu. Kupenda pesa, pesa ni sanamu, haina uhai. Pesa ni kama sanamu, haina uhai wapendwa, haiwezi saidia wewe. Hata ukipenda nyumba yako sana, wamama wengine wamependa nyumba, nyumba, nyumba haina uhai. Hata kama ni nzuri na ina vitu vyote, unapangusanga na unakaa unaangalia, unasema Mungu ni mkubwa, haiwezi saidia wewe. Hii ni sanamu tu, ni kitu hakina uhai. Hata kama uko na pesa mingi kiasi gani, kuna wapendwa wengine wako tu na pesa, kazi yao tu ni kuitishanga statement peke yake, yaani statement bado ziko, hakuna mtu ameiba. Okay, that is enough. Mimi naendanga hapa kwa ATM. In fact, unaona tu many people, they don't come to withdraw, they just come to check their balances. Ako nazo na ana kila kitu, kwa hivyo ni kuangalia tu kama hazijaibiwa. By the way, hata kama uko nazo hizo nyingi namna hiyo, hazina uhai. Kuna mambo ambayo haziwezi kufanya. Nataka uweke tumaini lako katika Mungu aliye hai. We are serving a living God. Tunaabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye anaweza kutenda, na Mungu anayeweza kubadilisha hali. Anaweza kuonekana amenyamaza, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba hawezi. Anaweza kuonekana ni kama hawezi patikana, lakini Biblia inasema ukimtafuta atapatikana. Dhambi ndiyo inafanyaga uone kama hayupo. Dhambi ndiyo inamficha. Lakini ukianza kujiweka katika position, ukaachana na dhambi, Mungu anapatikana. Haleluya! Mungu unaweza enda kwa mlango wake uone ni kama alihama, lakini Biblia inasema ukiwa unabisha mlangoni mwake na uendelee kubisha, atafungua. Wapendwa, leo unaweza kuwa haumuoni, lakini Mungu yupo. Usifike ukageukia sanamu. Usifike ukaanza kugeukia sanamu. Umeacha kuabudu Mungu, unaabudu vitu vya dunia. Unapenda vitu vya dunia. Katika kitabu cha First John, Yohana wa kwanza, ukisoma maandiko yanasema vizuri ya kwamba kupenda dunia hii ni kukataa kumpenda Mungu, ni kuwa adui wa Mungu. Na maana yake ni kwamba ukianza sasa kudhamini mambo ya hii dunia, kanisani hukuji siku hizi kwa sababu uko very busy. Busy, busy kuhusu nini? Kazi yangu. Kazi yangu inaweza haribika. Umeacha Mungu, umeweka kazi yako, kwa sababu kazi yako ndio inakusaidia. Mungu hawezi kukusaidia. Hauombi kwa sababu uko kwa kazi. Hauombi kwa sababu uko kutunza mambo fulani. Hauko kwa ushirika na watu wengine kwa sababu uko busy elsewhere. Haupatikanangi. Na kuambia, unapoanza kufanya Mungu kuwa ni si wa dhamani, vitu vingine ndio vya dhamani. Bidii yako kwa mambo yako ni ya dhamani zaidi kuliko kuwa na bidii kwa mambo ya Mungu. You are going to embarrass yourself. Kuna mahali unaenda kuaibika kwa sababu hivi vitu vingine havina uhai. Haleluya. Hivi vitu vingine haviwezi kukusaidia. Kuna watu hata saa hizi wako na pesa, lakini COVID imemunasa. Imemunasa mpaka anaona tu kifo inamwangalia hivi, na hapo kwa hospitali ya pesa mingi, lakini kifo ndio hii. Na wengine huenda ndani ya pesa. So kama uliweka tumaini lako kwa vitu vya hii dunia, ama kwa sababu ya insurance ambayo uko nayo, wewe uko na life insurance. Kwa hivyo unatembea kwa hii dunia kwa sababu umejiinsure, uko na life insurance. Na kwambia hata kama uko na the best life insurance, kama hauna Yesu wewe ni bure, kwa sababu hiyo Rejesha maisha yako. Ni Yesu ambaye anaweza kurejesha maisha ya mtu. Unaweza kuwa una drive the best car, unaweza kuwa una own wonderful property katika mji. Wewe ni mtu mmoja kati ya watu wa kuheshimiwa, watu wa maana, wakiitwa jina lako pia lazima liitwe. Ni mzuri, lakini wapendwa, wacha Mungu awe Mungu katika maisha yako, na wacha Mungu awe wa kwanza. Maandiko yanasema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, na haya mambo mengine mfanye nini? Mtazidishiwa. Hali inaweza kuwa ngumu ukaona kama Mungu amenyamaza, lakini Mungu anasikia. Unaweza ona kama Mungu hafanyi jambo, lakini Mungu hufanya mambo. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye Mungu akukweze kwa wakati wake. Ishi ukimwabudu Bwana, na Biblia inasema ya kwamba tukiendelea kumcha Mungu, Mungu ataonekana katika maisha yetu. Mstari ule wa 11 unasema, enyi wamchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze ninyi, ninyi ni watoto, ninyi na watoto wenu. Huyu ni mwandishi wa Zaburi anaendelea kuambia Waisraeli, hata ijapo watu wanawadharau, hata ijapo watu wanajisifia miungu na wanaona kama miungu ndiyo bora, lakini Mungu wa Israeli yuko hai. Hata kama amenyamaza leo, atawabariki ninyi, atawabariki na watoto wenu, wakubwa kwa wadogo, ikiwa mtamcha, mtampa ibada. Haleluya. Watu wanaweza kuona kudharau kwenye kijiji chako kwa sababu unaonekana ni kama hata umelalia masikio, hauonangi mbele. Anasema haonangi zaidi ya mapua yake. Wanaweza kuona kwa sababu wewe ni mtu wa kukaa kwa maombi, unatafuta uso wa Mungu, unaenda fellowship, unafunga kazi, unaenda fellowship, unakuwa mtu ambaye unapenda mambo ya Mungu, wakaona kama wewe ni mjinga. Wao wanategemea sanamu, lakini wewe unayetegemea Mungu aliye hai, wewe utabarikiwa na Bwana liwe liwalo kwa wakati wake. Kwa hiyo usibadilishe Mungu na sanamu. Sanamu inaweza kuwa ina masikio lakini haisikiangi. Inaweza kuwa ina mdomo lakini haisemangi kitu. Inaweza kuwa hata ina miguu lakini haiendi mahali. Mche Bwana, mtumaini Bwana. Tunaabudu Mungu aliye hai na Mungu ambaye hufanya miujiza. Weka tumaini lako katika Bwana, mtegemee Bwana, na hivi karibuni utatoa ushuhuda. Haleluya! Hivi karibuni utatoa ushuhuda. Nataka nimalize, wapendwa, kwa kuwahimiza kila mmoja wetu ya kwamba Mungu hawaachi watu wake na Mungu hapuuzi watu wake. Mungu anaita kila mmoja kwake, na hajali wewe ni mkubwa au mdogo. Kile ambacho anataka ni kwamba mche yeye, mpende yeye, toa ibada kwake. Yaweza kuonekana ni kama hakuna chochote kinatendeka, lakini fuatilia mambo ya Mungu. Inaweza kuonekana kama kwamba hakuna faida katika kumfuata Mungu. Wewe fuata hiyo njia, kwa sababu hiyo njia ndiyo ya uhakika. Vitu vingine vitashindwa, lakini Bwana hatashindwa. Mambo mengine yatakoma, lakini Bwana hatakoma. Njia ya Bwana ni ya hakika. Nataka tuombe mchana wa leo, mwambie Bwana kitu, mwambie Bwana, changamoto zinaweza kuja. Wakati unaweza fika ikaonekana kwamba kuna ukimya, kuna mambo ambayo hayaendi, kuna vitu havifaulu. Bwana nisaidie nisije nikabadilisha imani yangu. Nisaidie Baba nisije nikaweka tumaini langu kwa vitu ambavyo ni sanamu, havina uhai. Nisaidie Bwana niweke tumaini langu kwako wewe Mungu uliye hai.
Nisaidie kuwa na moyo wa Daudi, ambaye Daudi alisema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame mahali msaada wangu unapatikana. Msaada wangu uko katika Bwana na wala si mahali pengine. Wapendwa, wakati watu wanatoka mbele za Mungu wakitafuta misaada mingine, wewe mkaribie Bwana anaye.